Lupogo TV kwa elimu na burudani.
Lupogo TV for education and entertainment.
Oh, naam, karibu sana mtazamaji, na hii hapa ni dakika 10 za moto, ni dakika 10 kweli, hatuzidishi hata moja. Na leo moja kwa moja niko na Simon Lupogo. Leo tutaenda kuzungumzia kuhusu Royal Tour.
And overcame cultural challenges to confidently lead this country onto the world stage at a critical time in its development. Her name is Samia Suluhu Hassan, as only she can. Is Tanzania, the Royal Tour.
Karibu sana. Mambo vipi?
Mambo poa.
Bwana, moja kwa moja kwa sababu tuna muda mfupi sana, dakika 10 na dakika 10 ni za moto kweli kweli. Kwa hiyo kila unachokisema lazima hiyo ni madini. Twende moja kwa moja kwenye Royal Tour.
Royal Tour.
Hebu tupe kwanza Royal Tour kwa jinsi unavyoona Royal Tour ni nini na unadhani unaweza ukaielezeaje kwa mtu ambaye haijui, labda pengine mtu anatutazama sasa hivi lakini hajui Royal Tour ni nini. Tuanzie hapo kwanza kwa dakika 2 tu.
Asante sana mtangazaji. Mimi nadhani kwanza jamii inatakiwa itambue kwamba pamoja na kwamba media nyingi zinasema Royal Tour ni filamu, lakini sio filamu kama ambavyo watu wengi wanafahamu filamu. Filamu mara nyingi ni maigizo. Yale sio maigizo kwa kimsingi, ile ni taarifa rasmi kuhusiana na Tanzania jinsi ilivyo tajiri katika muktadha wa rasilimali vitu, kwa maana kwamba tuna bahari, tuna maziwa, tuna mbuga za wanyama ambazo zimejaa wanyama wa aina mbalimbali. Kwa hiyo sio movie kama kitu cha kuigiza igiza, ni filamu ambayo ni kama makala inayoelezea ni kwa namna gani sisi ni matajiri na ni kwa namna gani utajiri wetu watu wengi wanatakiwa waujue, ili wakitaka kuja kushangaa basi wawe wameshapata taarifa rasmi kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano.
Asante sana, umeeleza vizuri sana. Sasa tuje sasa kwenye jambo la msingi lenyewe. Hebu tuambie, unaitazama Royal Tour unaitazamaje kiuchumi, kijamii na hata labda pengine tukianza kihistoria, labda pengine ni vyema tukaanza kihistoria kwanza. Tunataka tujue, je, kuna rais yeyote au kiongozi yeyote mkubwa huko duniani alishawahi kufanya kitu kama hiki? Lakini baadaye sasa uje tuambie labda pengine hili swala limekaekaeje kijamii, kiuchumi na hata kisiasa labda. Karibu.
Asante. Kwanza kwa sisi Tanzania, huu ni rais wa sita tangu tuwe na rais wa kwanza baba wa taifa hakuwahi kufanya kitu kama hicho, na rais huyu wa sita amejipambanua kama rais wa kipekee ambaye anataka Tanzania ijulikane kimataifa. Unajua dunia nzima yako mataifa zaidi ya 190, na mataifa hayo ili yaweze kujulikana kwenye uga wa kimataifa lazima nchi ifanye jitihada za kuitangaza nchi. Kwa hiyo mama ameamua kuingia front yeye mwenyewe kama rais ili aweze kuionyesha Tanzania kimataifa, kwa sababu mtu anaweza kama Marekani lakini haijui Tanzania. Sasa ataijuaje Tanzania? Lazima kuwe na mtu ambaye ataitangaza Tanzania kimataifa na aseme kwamba sisi ni Tanzania na tuna kitu hiki na hiki na hiki na hiki. Kuna maeneo ambayo watu hawajawahi kuona ndege kwa maana ya ndege wanaoruka wa aina mbalimbali, hawajawahi kuona tembo. Sasa tunapopata kiongozi ambaye anawatangazia watu sisi nchi yetu ni tajiri kiasi hiki, manake ni kwamba wale watu ambao walikuwa hawajui hiyo nchi wanapata taarifa na wanapata kuja kushangaa shangaa kuhusiana na mbuga za wanyama na vitu vingine, wanakuwa tayari wamepata taarifa, na sio tu taarifa kutoka kwa nani? Kutoka kwa mtu mwenyewe mwenye dhamana ya kuwa kiongozi nambari moja katika nchi. Kwa hiyo kunakuwa pia na uaminifu kwa wale watu watalii wanataka kuja, wanakuwa hawezi kuuliza huyu taarifa kweli ni sahihi. Utahoji taarifa sahihi au sio sahihi, na kati aliyetoa ndio mwenye mamlaka mwisho katika nchi.
Naam. Asante ndugu mtazamaji, kama ndo unajiunga nasi, hizi ni dakika 10 za moto. Mimi ni Daktari Isaya Lupogo, lakini leo niko na mchambuzi wangu mahiri sana anaitwa Simon Lupogo. Kwa kumalizia malizia sasa, hebu tuambie, unadhani kwamba Royal Tour ina faida gani kwenye nchi yetu? Tunajua kuna Bongo Movie, kuna wasanii hivi unaweza kuwaeleza watazamaji vipi kinagaubaga, labda pengine unadhani Royal Tour inafungua fursa zipi kwa Tanzania, kwa Afrika, Afrika Mashariki?
Kwanza kabisa Royal Tour sio tu itafungua, imekwisha fungua. Hivi ninavyoongea sasa hivi tuna direct flight kutoka Dar es Salaam International Airport au Julius Nyerere International Airport kwenda JF Kennedy International Airport. Hatukuwahi kuwa na ndege inayotoka Dar es Salaam kwenda Marekani moja kwa moja. Hicho ni kitu ambacho sasa hivi kimetokana na Royal Tour Na hiyo ndege inabeba watalii kutoka moja kwa moja kwenye nchi ya Marekani ambayo ni muungano wa nchi zaidi nchi 50. Wanakuja watalii hapa, wanadondoka Dar es Salaam na Kilimanjaro kwenda kwenye mbuga za wanyama. Maana yake ni kwamba tunasema information is power. Information ambayo mama ameitoa kuhusiana na nchi yetu imekuwa na nguvu ya kuwahabarisha watu duniani, na sasa wameshaamua kuleta sasa urahisi wa watu kusafiri badala ya kuunganisha flights kutoka Washington labda kwenda Frankfurt kwenda Dubai kuja Dar es Salaam. Sasa hivi unatoka JF Kennedy International Airport unadondoka Julius Kambarage International Airport. Hiyo ni faida kubwa sana. Naamini kabisa sekta ya utalii sasa itaenda kuiendesha hii nchi kwa kiwango kikubwa, mapato yake yatakuwa na vitu vingi vitakwenda sasa vizuri, kwa sababu tutakuwa na uwezo mkubwa wa kuinua currency yetu na kuwa na reserve kubwa kwenye fedha za kigeni.
Asante sana. Hizi dakika 10 za moto ndo zinaishia hapa, lakini ni waase tu ndugu zangu wa Bongo Movie, kwa wale ambao walikuwa wanabeza mambo ya movie, nadhani sasa hivi Mheshimiwa Rais ameipa thamani. Kwa hiyo kazi ni kwenu, mama ameanza, mama amefungua njia. Bongo Movie, jipeni moyo, jipeni nguvu, mzidi kusonga mbele.
Naam.
Na kushukuru sana mchambuzi wangu, tukutane wakati ujao, dakika 10 za moto kila wiki siku ya Jumamosi. Asante sana.
Asante sana.